Karibu tena mpendwa mtazamaji kwa mara nyingine katika show yetu hii ya harakati, na harakati zetu ni zile zile, Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Hii ni show yenye kuelimisha, show yenye kufundisha, show yenye kuwasaidia wale waliokuwa tayari kuachana na matumizi ya dawa hizi haramu. Upo nami mwanaharakati wako Kalapina katika harakati hizi, nikizidi kukujuza mambo mengi, nikizidi kukuonyesha mambo mbalimbali kuhusiana na tatizo sugu la dawa za kulevya katika jamii yetu. Karibu sana. Katika kipindi kilichopita kwenye segment ya Sober Chamber tulikutana na mtaalam Peter Manga, mtaalamu wa dawa hizi za kulevya, na akatuelezea kuhusiana na kituo cha Changamoto ni Matumaini, kituo chenye kuwasaidia waathirika wa dawa haramu za dawa za kulevya. Na leo sitaki kuongea maneno mengi kukuchosha na kupeleka moja kwa moja mpaka katika kituo hiki kilichopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Boko huko. Twende tukajionee mpendwa mtazamaji, ni njia zipo wanazotumia hawa mabwana wa Changamoto ni Matumaini kuweza kuwasaidia waathirika wa dawa hizi za kulevya. Hapa nipo ndani kabisa ya shirika la Changamoto ni Matumaini, shirika ambalo limejitolea kusaidia wale ambao waathirika wa dawa za kulevya kuweza kujitambua na kuweza kuachana na dawa za kulevya. Hawa ni viongozi wa Changamoto ni Matumaini. Habari za saizi?
Nzuri.
Vipi habari bwana?
Mambo.
Asante. Mambo vipi kiongozi?
Salama.
Safi, habari za hapa bwana? Wazima ndugu zangu. Sawa, labda ningependa kukufahamu bwana, si unaitwa nani?
Mimi naitwa Lafu Love.
Lafu. Love. Love ni mwenyeji wa wapi? Umetokea wapi?
Croatia.
Umetokea Croatia, bara la Ulaya.
Ndio.
Ulaya Mashariki.
Ndio.
Ndio.
Na jina lako nani?
Mimi naitwa Bioto William.
Bioto William.
Ndio.
Sawa sawa. Ni kama nani hapa kwenye shirika la Changamoto?
Mimi ni coordinator.
Coordinator.
Ndio.
Sawa sawa, wa shughuli zote za Changamoto.
Ndio.
Sawa sawa. Ningependa kurudi kwa huyu bwana aweze kutuelezea kwa nini yuko hapa na nini kazi ya shirika hili la Changamoto.
Ndio.
Bueno, yo llegué en Reto en España
Mimi nilijiunga Changamoto Spain, inaitwa Reto lakini kwa Kiswahili ni Changamoto,
Changamoto, okay?
con problemas de drogas
kwa matatizo ya madawa ya kulevya.
y porque mi familia no sabían qué hacer conmigo en casa.
Sababu familia yangu hawakuwa na jibu jinsi kitu cha kufanya nini cha kunifanya nini wanisaidie kwa tatizo langu la madawa ya kulevya.
Y un día hemos encontrado un folleto
Na siku moja tulipokuwa mtaani tukakuta kipeperushi, tukapata kipeperushi
que escribía de una organización que ayuda a gente con problemas de droga.
na kilikuwa kinahusu ni shirika ambalo linawasaidia watu wenye matatizo ya madawa ya kulevya bure.
Y bueno, hemos llamado y como era gratuito, yo hice un paso y ingresé en Reto,
Na nilichukua simu niliwapigia kama nilikuwa, alafu ilikuwa ni kitu ambacho kinasaidia watu bure.
Kwa hiyo kipindi hicho ameona hicho kipeperushi yuko kwao Croatia ama yuko nchi gani?
Croatia.
Alikuwa Croatia.
Okay, okay.
Y me uní en Changamoto ahí en Spain,
Na baadaye nilijiunga Changamoto Spain.
porque era cerca y cuando en Croacia no había sitio mandaban a Spain.
Kwa sababu wanachofanya ni kwamba unapojiunga Croatia, kama hamna nafasi, nyumba imejaa, wanampeleka Spain.
Spain.
Ndio.
Kwa lakini ndani ya Croatia Changamoto yenyewe ipo.
Ipo, ndio.
Okay.
Y bueno, una cosa que encontré en Reto fue la esperanza
Na kitu cha kwanza ambacho nimekikuta Changamoto ni tumaini, ipo kwamba lipo tumaini.
para sanar de problemas que tenía en la vida.
Na liko tumaini la kupona matatizo niliyokuwa nayo ya madawa.
Y bueno, como es un centro cristiano,
Kama pia ni shirika taasisi ya Kikristo,
he tenido oportunidad de escuchar de Jesucristo,
na nilipata nafasi ya kusikiliza kuhusu Yesu Kristo.
que un día cambió mi vida.
Na baada ya siku moja alinibadilisha maisha yangu.
Y después de no mucho tiempo,
Na baada ya muda si mrefu
leí una carta que mis colegas aquí de trabajo
nilisoma barua. Watu hapa, rafiki zangu hapa Tanzania
escribieron carta el problemas que encuentran aquí en Tanzania y que hay muchos chicos con problemas de droga.
walituandikia barua kwamba hapa Tanzania kuna watu wenye matatizo mengi ya madawa ya kulevya.
Y bueno,
Labda ni lini alikuwa ametoka Croatia, ni mwaka gani anaweza kukumbuka?
Kenya 2000,
2005. 2005.
Viniste en Tanzania
No, en Croacia.
no,
Entré en Reto, 2005. En Spain.
2005.
2005 ndo alitoka Croatia.
No, 2007 nimefika Tanzania.
No, alifika Tanzania 2007.
Nilikuwa napenda kujua kwa faida ya watazamaji wangu ni lini alitoka Croatia, mwaka gani alijiunga rasmi kutoka Croatia kwenda kujiunga na Changamoto hapo Spain?
Spain ni 2005.
Mwaka 2005.
Ndio.
Na ni muda gani alikaa pale Changamoto na kuweza kupata tumaini la kuweza kuachana na dawa za kulevya?
¿Cuánto tiempo llevaste hasta en Esperanza para dejar las drogas?
Bueno, no, un año y medio.
Yaani mwaka mmoja alitumia, alikaa ndio.
Miezi 12, mwaka mmoja tu, mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Ndio.
Labda ni taratibu zipi ambazo wanatumia Changamoto ili mtu kuweza kuachana na matumizi ya dawa za kulevya?
Bueno, nuestra manera es separar al hombre de su alrededor, de la ciudad, de las cosas que vive y practica cada día.
Namna jinsi ambavyo Changamoto wanafanya ni kwamba ni kumtoa mtu katika mazingira yale ambayo anaishi na kumpeleka sehemu nyingine tofauti ili kuweza kutoka katika mazingira yake, kuachana na marafiki na maeneo yale.
Entonces, en esa manera trabajamos con las personas con problemas de droga.
Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyofanya sisi na watu wenye matatizo ya madawa ya kulevya. Unatokea Dar es Salaam, wanakutoa Dar es Salaam wanakupeleka Mbeya, au Mbeya wanaambia wanakuja Dar es Salaam, ndivyo wanavyofanya
Yaani sehemu ambayo unakuwa haupo karibu na jamaa ambao unaweza ukashiriki nao kurudi kutumia dawa za kulevya.
kabisa. Ndio, ndio.
Kwa wanakuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Na ni kipi ambacho hasa kinafanyika ndani ya Changamoto mpaka mtu anaweza kuachana na dawa za kulevya? Maana
¿Qué proceso hay hasta que alguien que se puede curarse las drogas?
Bueno, es un proceso largo.
¿Qué programa?
Hay un proceso que es primero dejar las drogas, que es persona que consume, tiene crisis, que es 15 días, 20 días.
Anasema ipo process ya kwanza ambayo kwanza kwa ufupi tunatumia program tatu. Kuna rehabilitation, reorientation na reintegration.
labda unaweza kutufafanulia.
Okay, kwa Kiswahili ni kwamba muda wa kwanza ambayo mtu anakuwa anajiunga, anakuwa anapita ule muda wa kupita muda ule wa kuacha madawa ya kulevya, sumu inakuwa mwilini, kutoa sumu mwilini ambayo inakuwa ni wiki 2, siku 15.
Naam. Kuondoa sumu mwilini. Kuna dawa mnakuwa mnawapa,
Sisi hatutumii dawa, sisi tunatumia zaidi mazoezi.
mazoezi tu ya kawaida ya mwili ya.
Ndio, kwa wiki siku tatu za kwanza anakuwa na rosto, maumivu makali mwilini. Kwa tunakuwa tunatembea kuanzia asubuhi, tunapomaliza kunywa chai, na kutoka na anakuwa na matembezi, alafu anarudi mchana wakati wa muda wa kula. Na baadaye inamsaidia kwa ile akichoka aweze kupata usingizi wa kulala.
Arosto imemshika mtu kisawasawa, maana arosto ndio inapelekea watu watumiaji wa dawa za kulevya wanashindwa kuacha.
Ndio.
Imemshika kisawasawa, kuna msaada gani labda mnakuwa mnampa?
Okay, kwa ujumla rosto haiui wala mtu hawezi kupata matatizo yoyote ya kuathirika kwa sababu ya rosto.
Tumeona kuna watu wanaanguka mpaka chini, anazimia kabisa labda hivi
Kwa sema kweli mimi nina uzoefu wa miaka 8 nafanya kazi kila siku na nakaa na watu wanaotumia madawa ya kulevya, lakini watu wanakuwa na rosto kali, lakini mpaka kiasi cha kuanguka na kuzimia sijawahi kuona. Na wamepita idadi ya watu wengi sana, karibia watu 800 kwenye kituo chetu.
Watu 800 kwenye kituo hiki na wote wameweza kufanikiwa kuwa wametoka salama, wameacha kabisa matumizi ya dawa za kulevya.
Ndio, wamepita. Wengine tuna rekodi zao, wengine hatuna rekodi zao. Kwa sababu kila mtu anatoka katika mazingira yake. Wengine Arusha, Tanga.
Kwa hamna kwa hamfuatilii kwa akiwa kisharudi kwenye,
Inakuwa kazi kidogo kumfuatilia mtu.
labda ni lini rasmi Changamoto ilianza kufanya kazi hapa katika taifa letu Tanzania?
Changamoto ilianza kufanya kazi rasmi 2007.
Mwaka 2007,
Ndio, lakini tulifanya kazi tukiwa tunasubiri usajili, tuna usajili tulipata Februari 8, 2008.
2008.
Ndio.
Labda Bwana Love, ni nani aliyemwandikia barua Bwana Love kutoka hapa Tanzania Changamoto kumpelekea kule, kumletea mwaliko Spain kuja kufanya volunteer hapa?
Bueno, el timu Bioto pamoja na timu aliyokaa hapa Tanzania aliyoanza Changamoto, waliandika matatizo gani wanapata, ke wapo vijana wengi wanayotumia. Mimi naamini Mungu aliweka ile tamaa ya kutoka pale Spain kufika hapa Tanzania. No? Ilikuwa uzoefu yangu kwa kusema angalia, kweli Mungu ananiita kitu zaidi kutumika maisha yangu, no? Sio kurudi tena nyumbani, nikiweza kukupa utukufu kwa Mungu alichofanya maishani yangu.
Ndio.
Ile ilikuwa tamaa ambazo mimi naamini Mungu aliyoweka moyoni yangu.
Ndio, ndio.
Labda ni kwa kipindi gani ulikuwa ukitumia dawa za kulevya kabla hujafika kwenye changamoto? Ni kipindi cha muda gani?
Mimi miaka 6 ndio.
Miaka 6. Unakumbuka tukio mwaka gani?
Tukio mwaka 2000, tuseme 2000 mimi nilikuwa na mwaka 2000 nilikuwa na matatizo la madawa kulevya. Hata tulianza kutafuta msaada na ufumbuzi mwaka huu 2000.
Unalizungumzaje tatizo la dawa za kulevya Ulaya nzima au nchini kwako Croatia?
¿Cómo lo ves el problema de las drogas en tu país o en Europa en general?
Bueno, el problema es muy gordo en todo el mundo.
Asema tatizo ni kubwa kama duniani pote.
Maana kwetu ni tatizo kubwa zaidi, labda nitaka kuangalia kuna uwiano kati ya,
¿Qué diferencia hay entre Europa y aquí? Kwa más o menos.
No, el problema es el mismo.
Asema tatizo ni sawa sawa, ukule na hapa inaonekana kama tatizo ni sawa sawa.
kwa maana tatizo la dawa za kulevya ni dunia nzima, si kwamba ni hao unawakuta mateja tu barabarani, kwa hata wazungu wenyewe wanaathirika na janga hili.
Ndio, ndio, ndio.
Kabisa. Kabisa. Hamna tofauti.
Labda ni utaratibu gani mnautumia kuwapokea wale ambao wanataka kuja kujiunga katika shirika hili?
Okay, sisi ni kwanza ukae ukijua kwamba sisi ni watu tunawasaidia watu bure kuacha matatizo ya madawa kulevya.
Hakuna gharama yoyote hapa.
Hamna gharama yote. Na jinsi tunavyowasaidia watu, tuna ofisi ambapo kwanza sisi tunatoka maskani mara moja labda kwa wiki au mara moja kwa mwezi au miezi miwili, tunatoka kugawa vipeperushi vyetu. Tuna maskani ambayo tunajua watu wanatumia madawa kulevya, tunawapa vipeperushi vyetu vinajieleza. Ukiwa na tatizo hili la madawa kulevya, pombe au bangi, tunaweza kukusaidia. Alafu kuna namba zetu za simu pale chini. Na wengi wao wanatupigia simu, halo, mimi niko labda Temeke na tatizo la madawa kulevya.
Ndio.
Tunamwambia okay, fika ofisini kwetu kwa ajili ya interview.
Sasa mnaweza vipi kuwagharamia? Maana naona kuna watu wanaonekana kwa watu wanaishi hapa.
Ndio. Okay, kwa kweli Watanzania wanatusaidia kuwasaidia Watanzania.
Kuna wafadhili.
Watanzania kwa sababu kwa kawaida chakula tunapata masokoni, wanatupa bure masokoni. Tunaenda kuchangisha chakula masokoni na tunafanya shughuli zetu za workshops pia. Tuna kazi za mikono, mfano tunatengeneza furniture, tunafanya shughuli mbalimbali za ujenzi, watu wanatupa shughuli za ujenzi nje.
Na maana kuna wataalamu hapa au wale wale waathirika wengi wao wanakuwa wana fani mbalimbali.
Wale vijana ndio wanakuwa wanajifunza, wanafundishwa hapa
Wanafundishwa hapa hapa. Kwa maana ni shirika ambalo linawasaidia watu kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, vile vile linawatafutia shughuli za kufanya.
pia.
Ni jambo zuri sana. Inakuwaje hili shirika ni la Wakristo? Vipi watu wa imani tofauti mnawapokeaje?
Okay, kwenye kipeperushi chetu au ukiingia kwenye website yetu sasa hivi hatujaandika njoo tukusaidie uwe Mkristo. Tumeandika njoo tunaweza kukusaidia kuacha tatizo la madawa ya kulevya.
Sawa sawa.
Lakini shirika letu misingi yake ni ya Kikristo.
Kwa hiyo mnapokea mtu amjalishe awe Mhindu, awe mpagani, awe Judaism, mnapokea mtu wa dini yote.
Watu wote, sisi hatubagui mtu. Na labda ukijaribu kwa asilimia kubwa ya watu ambao ni hapa sio Wakristo, ambao kama watu wanavyosema labda mimi Mkatoliki au Mluteri, sisi haitujalishi wewe ni Mkatoliki au Mluteri au Mbuda au Muislamu, sisi tunawapokea watu wote bila ubaguzi.
Ni changamoto zipi? Kwa sababu kituo chenyewe kinaitwa changamoto. Labda ni changamoto zipi ambazo nyinyi mnakutana nazo kwa katika utendaji wenu wa kazi?
Kwa kweli tuna changamoto nyingi, kwa sababu kama unavyojua kuwasaidia watu 42 ni kazi kubwa sana, kwa sababu wanakula, wanakunywa, wanalala.
Mna watu 42 hapa.
Tuna watu 42. Kwa kawaida huwa tunafika mpaka 50. Na tunaweza kuwasaidia watu wengi zaidi hata 100, lakini kwa kweli tuna changamoto kubwa ya mambo mbalimbali, kwa sababu tuko watu 42 wanahitaji kula, kunywa, kuvaa, wanahitaji kuoga, wanahitaji umeme. Kwa hiyo tuna matatizo, changamoto ya kiuchumi, na pia tungependa kama Watanzania, Tanzania nzima wajue kwamba kuna msaada bure ambao mtu huhitaji gharama, kutumia gharama yoyote kuja kuacha matatizo yake. Na kwa sababu tunajua Watanzania wengi hawakijui hichi kituo. Tunajua pia Watanzania wengi wana kiu. Tunajua pia wazazi wengi wana vijana wao majumbani lakini hawajui wafanyaje.
Ndio. Ndio.
Tunajua kwamba kuna vituo vingi ambavyo wanasaidia watu matatizo ya madawa kulevya lakini hawasaidii bure kama sisi, kwa sababu sio kila mtu ndio, kwa sababu sisi Wateja wengi hawawezi kuwa na pesa za kwenda kulipa ili kuacha matatizo ya madawa ya kulevya.
Wanatoza fedha.
Na kama unavyojua pia madawa ya kulevya ni kikwazo kikubwa. Mtu haamki tu asubuhi akasema ninaenda kuacha madawa ya kulevya. Ni tatizo kubwa. Ndio.
Sana sana.
Kwa hiyo ukiweka na gharama juu inakuwa matatizo mara 10 juu ya yule mwachaji.
Ndio maana nyinyi mkaona mfanye bure kabisa.
Bure. Ndio. Lakini pia usisahau kwamba sisi kama Wakristo tungependa watu wafike mahali sio wapate msaada wa bure tu, lakini pia wafahamu, wapate hofu ya Mungu.
Ya.
Wapate hofu ya Mungu.
Ndio.
Na kwamba siku moja kwamba kwa sababu mimi pia siku moja nilijitambua maisha yangu na kuona kwamba hali yangu sio kwamba mimi ni mteja tu wa madawa ya kulevya, au mimi sio pombe tu, au mimi sio bangi tu.
Bangi au mirungi.
Mimi nina tatizo la kiroho ambalo nahitaji dhambi zangu zisafishwe na Yesu Kristo.
Kwa hiyo tatizo la dawa za kulevya kwa mtazamo wako unalitazama kwamba ni tatizo la niseme ni laana fulani.
Mimi naweza kukuambia tatizo la madawa ya kulevya sio tatizo pekee. Mfano, wewe unaweza ukawa ni mpenzi wa kwenda club, mnywaji pombe. Huyu mwingine yeye kazi yake ni labda kwenda kuzini.
Ndio.
Lakini kwa ujumla ni tatizo la madawa ya kulevya kwa sababu linaathiri kiafya na kiuchumi ndio linaonekana sana, lakini sio tatizo la kwenda klabu, haliwezi likawa ndio.
Ulikuonekana sana. Sawa sawa.
Kwa sababu ile ni starehe kama starehe zingine.
Kwa maana hiyo muhimu watu warudi kwenye imani zao, watu wamrudie Mungu.
Kabisa watu wanapaswa kupata hofu ya Mungu.
Asante sana. Kama unavyosikia mengi na mazuri kuhusiana na shirika hili la Changamoto ni Matumaini, liko eneo la Boko, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam. Wanatoa huduma zao bure kabisa kwa waathirika wa dawa za kulevya. Kama una mwanao, una kijana wako, una jirani yako, basi unaweza kumwelekeza ukamfikisha katika shirika hili la Changamoto ni Matumaini ili aweze kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, aweze kumtambua Mungu wake, aweze kumtambua Bwana Yesu wake. Endelea kuwa nami Karama Masudi Kalapina katika harakati hizi ni mtaa kwa mtaa, kuhakikisha tunafikisha elimu maeneo husika, watu waweze kujitambua. Ni janga letu mimi na wewe. Wewe unatazama kipindi hiki na mimi, tushirikiane kwa pamoja, asasi mbalimbali na serikali kwa ujumla, kuweza kutokomeza tatizo hili katika taifa letu na katika ulimwengu mzima kwa ujumla.